Goma linaanzia gym. Onume anapashapasha mwili, anatafuta flat tummy. Pembeni kuna kitoto cha 2000 kinamezea mate. Mara kinamfuata. Mambo mrembo, sema shida yako. Nimekuwa nikikuona hapa mara kadhaa, nikiri tu wewe ni wa moto sana. Unaonaje tukafahamiana? We, una umri gani? Nafikisha miaka 23 kesho kutwa. Ka, potea. Naweza kukuzaa mtoto mdogo wewe. Onume ana binti anaitwa Jessica, ni rika la mwamba. Basi muda huo huo Jessica anampigia simu mama yake. Mama anakatisha mazoezi na kukimbia nyumbani. Kufika Jessica kumbe ana maumivu ya kumfumania boyfriend yake. Mama, huwezi amini nimefumania jumbe za mapenzi kwenye simu ya Femi. Kumbe ananichiti. Usijali kipenzi, alikuwa chaguo lako. Lakini ma kanitambulisha mpaka kwao kwa marafiki zake. Jessica mwanangu, hawa wanaume wanaweza kukutambulisha kote na bado ukawa mpango wa kando tu. Jikaze kipenzi, mama nipo hapa kwa ajili yako. Sio kwa deko hizo za Jessica. Huwezi amini, kesho yake Jessica bado anaomboleza kutendwa na Femi. Kweli mapenzi yanauma. Leo wamepata mgeni anaitwa Auntie Patricia. Basi wanazungumza jikoni, mara mlango unagongwa. Mama anamuita Jessica akafungue. Jessica yupo zake chumbani, hakuweza kusikia. Mama kufungua, anashangaa kumuona Jeffrey. Anakumbuka Jeffrey ni kijana ambaye mara ya kwanza anakutana naye ilikuwa supermarket. Mara ya pili alikutana naye gym na Jeffrey akamtongoza. Asa anajiuliza kafuata nini kwangu na kapajuaje, akidhani Jeffrey kaja kwa ajili yake. Mara anatoka Jessica amejiandaa kuashiria ana mtoko. Jeffrey, karibu, huyu mama yangu. Jeffrey anashangaa, mama yako? Ndiyo mama, huyu ni Jeffrey mpenzi wangu, tumekuwa tukichati mtandaoni, ni mfanyabiashara, anamiliki gym. Mama anajimaliza tu, oho sawa. Yaani anatambulishwa kwa mtu ambaye tayari wanafahamiana. Kuna kucha Onume au muite mama Jessica anatimba zake gym kama kawaida yake. Akiwa anaendelea na mazoezi, Jeffrey anafika. Sorry, tunaweza kuzungumza? Naomba nisamee, nimeshangaa kwamba yule ni mwanao, najua nimezingua. Usijali na kuhakikishia siendelei na Jessica tena. Kwa nini hujampenda mwanangu? No, yuko poa, lakini avurugi akili yangu kama ilivyo kwako. He, hivi hujisikii unachokizungumza? Yaani unataka uachane na mwanangu ili uwe na mimi eh? Onume, nifanye nini sasa? Hisia zangu zipo kwako zaidi. Big no, haiwezi kuwa. Yule binti katoka kuumizwa juzi tu. Em, tupumzishe. Jeffrey aelewi. Baadaye majira ya usiku anaonekana nje kwa kina Jessica. Ni kama anataka kumchana ukweli Jessica, lakini anasita. Jessica anamuuliza, una shida gani Jeffrey? Mbona sikuelewi? Anasingizia stress za kazi tu, si unajua nataka kufungua branch nyingine ya gym. Sasa kupata eneo zuri imekuwa changamoto kidogo. Wakati wanaendelea na maongezi, mama anafika, anawasabahi. Kabla ya kuingia ndani, Jessica anamweleza juu ya changamoto ya Jeffrey, cause mama yake anahusika pia na biashara za viwanja na nyumba. Kesho yake mama Jessica anamuuliza Jeffrey, hivi kweli una shida na eneo au ulikuwa unamzingua binti yangu? Kweli Onume, nahitaji kufungua branch mpya. Sikuamini. Basi chukua namba hii, wacheki watakusaidia. Kwa nini usinisaidie wewe? Ni kwamba unajaribu kuniweka mbali au? Mwamba anakomaa mpaka Onume, mama Jessica anakubali kumsaidia. Basi jambo hilo linazidisha ukaribu wao na kufahamiana zaidi, kitendo ambacho Jessica anahisi kuna kitu na kuanza kushuku ukaribu wa mama yake na Jeffrey. Siku zimesogea, Jessica ameshindwa kuvumilia, anamfuata Antipati na kumweleza ukweli kuwa anahisi mama yake anatoka kimapenzi na Jeffrey. Antipati, na wanaume wote huko nje ambao angeweza kudeti nao, kwa nini Jeffrey ambaye nimemchagua mimi? Kwa nini? Kwa nini lakini Antipati, kwa nini? Hivi kwa umri wake kweli haoni aibu kutoka kimapenzi na kijana ambaye anaweza kumzaa? Watu watawambia nini? Ndugu, marafiki, jamani, kwa nini Jeffrey anampa nini ambacho wengine hawawezi kumpa? Auntie Patricia baada ya kumsikiliza vyema Jessica anamjibu, kwani kibaya kipi Jessica? Mama kudeti dogodogo kibaya kipi? Ni mapenzi. Mapenzi hayana umri Jessica, yanatokea tu katika mazingira usiyotarajia na kwa usiyemtarajia, ndo mapenzi hayo. Sikuelewi Auntie Pati, na wewe una sapoti hili? Jesse, acha nikusimulie kisa changu, ilinitokea mimi pia. Ndiposa Auntie Pati anaanza kumsimulia kisa chake, jinsi ambavyo na yeye alijikuta kwenye mapenzi na kijana mdogo tena rafiki wa mwanaye. Auntie Pati ana kijana wake anaitwa Jason. Walikuwa wakiishi wenyewe tu, mama na mwana, katika jumba lao pahala fulani. Jason mara nyingi alipenda kwenda na rafiki yake Desmond nyumbani. Jason akiwa hajui kinachoendelea, kumbe Desmond na mama yake wamependana. Siku ya siku anawafuma wako wote chumbani tena kitandani. Auntie Pati anamwambia Jessica, jambo lile lilinigombanisha na mwanangu Jason, lakini baadaye anatambua halikuwa penzi la bahati mbaya, tulimaanisha, alinielewa. Kwa hiyo inatokea Jessica, kama unampenda mama yako na Jeffrey ndiyo furaha yake, basi hekima ikuongoze Jessica. Kumbuka Jeffrey anavutiwa na mama yako zaidi ya ilivyo kwako. Basi Jessica anapokea ushauri, anaamua kumwachia jimbo mama yake aenjoy. Mama baada ya kuelezwa ukweli na binti yake kwamba ameridhia kumwachia Jeffrey, kuanzia hapo anakuwa huru na hisia zake. Anamtembelea Jeffrey nyumbani kwake, chezea mapenzi wewe. Wanaenjoy lunch, na baada ya lunch kilichofuata ni kushenyentana. Maisha yanaendelea. Jessica anamwambia mama yake, mama, kiukweli una furaha sana siku hizi. Oh, asante. Namfurahia Jeffrey kwa ajili yako mama. Asante. Ni kweli, yani sikumbuki mara ya mwisho kujisikia furaha kiasi hiki. Wacha we, umerudishwa usichana wako sasa eh? Hey. Basi wanataniana hapo na siku inapita. Kesho yake Jeffrey anawatembelea, anamkuta Jessica. Jessica anamfahamisha Jeffrey kuwa B-day party ya mama yake inakaribia. Muda huo huo mama mtu anafika. Kusikia wanaongelea mambo ya party, anagoma, hataki kusikia mambo ya kufanyiwa party. Jeffrey haelewi. Shida nini baby? Mbona hutaki tukufanyie party? Na nimesema gharama zote zitakuwa juu yangu. Jeffrey, issue hapa sio gharama Jeffrey. Hata mimi nina uwezo wa kujilipia vizuri tu, ila sijui naonaje. Mama wa miaka 40 ukanikutanisha na marafiki zako. Nipe muda nilizoee hili mpenzi. Baby, no, marafiki zangu ni watu poa sana. Niamini mimi, hawawezi kulibeba kama unavyofikiria. Na isitoshe mimi nakupenda Onume. Naelewa Jeffrey, lakini yani naona ni haraka sana kwangu. Oh, kwa hiyo haujivunii kuwa na mimi, unaona aibu kuongozana na mimi, si ndio? Jeffrey anasusa na kuondoka. Onume anakwenda kuchukua mawaidha na ushauri kidogo kwa Auntie Pati. Auntie Pati amegeuka mshauri wa hii familia sasa. Basi wanazungumza na kushauriana pale, mama Jessica anaelewa. Mmependana wenyewe sasa aibu ya nini? Onume anamwomba msamaha Jeffrey, nisamehe. Anamwonyesha na picha ya ex wake basi na kumwambia kwa nini amekuwa muoga kuweka mahusiano yake na Jeffrey wazi kwa watu. Ni kwa sababu iliwahi kumtokea kukataliwa na ndugu wa ex wake, kisa umri na kuwa na mtoto, na alitolewa maneno mengi ya kashfa, hivyo anaogopa isije kujirudia kwa Jeffrey. Jeffrey anamtoa wasiwasi na kumwambia jambo hilo haliwezi kujitokeza kwangu, na kupenda sana Onume. Hakuna kitu au mtu anaweza kubadili hilo. Haijalishi umri wako, binti yako, mapenzi yangu kwako hayana mipaka Onume. Goma ndo linaisha hivyo. Onume baadaye alikubali kufanyiwa pati na kukutanishwa na marafiki zake na Jeffrey. Na mitihani yote waliokutana nayo walipambana nayo na upendo ukashinda. Mapenzi ni hatari bwana. Mpaka hapa sina la ziada. Ni msimuliaji wako Augusto Tabib. Nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, karibu kusubscribe. Bye bye.